Mara baada ya kujipambania kunako ligi zao, hatimaye ni muda wa kwenda kujipambania katika mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya. Yes, ni usiku wa mabingwa barani Ulaya, yani UEFA Champions League kuendelea kutimua vumbi hii leo Novemba 7, 2023 katika viwanja tofauti tofauti. Manchester City ambao ndio mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Ulaya watashuka dimbani kukipiga dhidi ya Young Boys. Manchester City wakiwa wamecheza michezo mitatu na kuvuna alama zote 9, wakiwa vinara wa kundi G, wakifuatiwa na RB Leipzig mwenye alama 6 ambaye naye atakuwa dimbani kucheza dhidi ya FK Vienna. PSG ambao wapo kundi F watakuwa kibaruani kumenyana na AC Milan, huku mchezo mwingine wa kundi F ni Borussia Dortmund dhidi ya Newcastle United. Kinara wa kundi hilo akiwa ni PSG mwenye alama 6 akifuatiwa na Dortmund na Newcastle wenye alama 4, huku AC Milan akiwa anaburuza mkia na pointi 2. Shakhtar Donetsk anayokipiga Mtanzania Novatus Dismas itakuwa na kazi ya kupambana na Barcelona mara baada ya kupokea kichapo cha mabao 2-1 katika mchezo wa kwanza. Barcelona ambaye ndiye kinara wa kundi H akiwa na pointi 9 akifuatiwa na FC Porto mwenye alama 6, Shakhtar Donetsk akiwa na pointi 3 na anayeshikilia mkia katika kundi H ni Royal Antwerp akiwa hana pointi katika michezo yote alocheza. Atletico Madrid iliyopo kundi E nayo itakuwa dimbani dhidi ya vijana kutoka Scotland Celtic, huku kinara wa kundi hilo Feyenoord mwenye alama 6 atakuwa akikipiga dhidi ya Lazio. Ikumbukwe kuwa mara baada ya kumalizika kwa hatua ya makundi, hatua inayofuata ni hatua ya 16 bora, na kila kundi hufuzu timu mbili, kinara wa kundi pamoja na anayekuwa mshindi wa pili katika kila kundi. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Master Soka Ramadhani Jumaa na hii ni Uhalisia Online TV. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe channel yetu ya YouTube, naomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia unaweza kutufollow Instagram pamoja na Facebook, bila kusahau mtandao wa X maarufu kama Twitter.